Polisi. Mwezi wa 8 mwaka 2020 ulitokea wizi nyumbani kwangu. Walivunja nyumba na kuiba vitu kadha wa kadha. Nikaenda jeshi na kituo cha polisi Njombe. Kufika Njombe nikapewa RB namba NJ mkwaju IR mkwaju 20 22 20.
Tuambie ambacho hujalizika nacho.
Ndio.
Hapa niko nje ya muda.
Asante, asante,
Unajua na mikutano 6 Ruvuma.
asante mheshimiwa.
Na sasa hivi naambiwa ni saa 6 tayari.
Baada ya hapo mheshimiwa, vile vitu vyangu vilikutwa mnara wa Vodacom Itulike vimefanya tukio la wizi. Baada ya hapo ikaonekana jeshi la polisi likaanza uchunguzi wake, hatimaye ikabainika ni picha zangu ambazo niko na familia yangu ndio zimekutwa kwenye eneo la mnara. Niliitwa kama mtuhumiwa. Hatujakaa muda mrefu sana, mnara wa Kilimani Njombe ukavunjwa, ikakutwa picha yangu ya mpiga kura, mpaka ilinyima mimi uhuru wa kumchagua kiongozi mtaka 2020. Baada ya hapo jeshi la polisi Njombe likasema hapana, haiwezekani huyu mtuhumiwa akawa anavunja na kuiba na kutia vielelezo, hebu tujiongeze. Namshukuru sana afande kwa sababu ni RCO, kipindi hicho alikuwa ni afande OCCID Malongo, akasema haiwezekani, akatuma timu yake ikaenda eneo la tukio huko mnara wa Kilimani.
Unajua hapa nimekuuliza tatizo ni nini?
Tatizo ni kwamba baada ya jeshi la polisi kufanya uchunguzi, kupeleka vile vielelezo ananize fingerprint maabara ya kipolisi Dar es Salaam, na kujibu majibu kurudi kwamba wanaofungwa mashtaka yale ya kusema wameibiwa ni wao wenyewe, ni wezi, mimi simo. Sasa kesi zangu haziendi mahakamani, naomba zinabaki tu polisi.
Kwa hiyo zimebaki polisi tu.
Mheshimiwa,
Haya. Kituo gani ulipelekwa?
Njombe mjini.
Haya, OCD Njombe mjini au OCCID. Haya, nimeona kuna bango la mtu amefanyiwa ukatili na kuna migogoro ya mipaka, sogea hapa. Mabango, kero soko la a. Sasa kwa mfano kama wewe ni kero ya soko. Sasa ukinyanyua la kwako NASOMAJE la mwenzako? Kero la soko la Igagule Wanging'ombe, la Igagala Wanging'ombe. Haya. Mzee, kesi haiendi mahakamani.
Mheshimiwa Mwenyezi, hili tukio mimi nalisikia sasa hivi na hakuwahi kuja ofisini kwangu kulitolea ufafanuzi.
Haya, mzee, hapa kutaneni. Mfanye kikao hapa mtupe majibu. Mpe huyo hapo nyuma mgogoro wa mpaka.
Asante sana.
Ni msimu mpya na Betway amefanya usajili wa kibabe katika kikosi chake.
Eneo la ushambuliaji mabao yatapatikana na cash out pamoja na swipe bet.
Wapo Kitonga Friday Picks, wapo katika eneo la kiungo. Usisahau kubusi mkeka wako Win Boost.
Ulinzi katika beti yako unapatikana na Betway Odds Boost pamoja na jackpot mserereko ya kila siku.
Unapata zaidi na Betway, na hii ni bab kubwa.
Hakuna shaka juu ya hilo.